إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah, amma ba'd. Ndugu zangu wanajai, tumeitana katika shura hii fupi kwa ajili ya kufanya tathmini na matarajio ya JAI. Kama ubaoni mnavyoona, uhalisia na matarajio ya JAI. Kwa hiyo inshallah Allah tuwezeshe tuwe wenye kujadili yale yenye manufaa kwa jamii nzima kwa ujumla. Kabla ya yote nimkaribishe Sheikh Shamsi atuombee dua ili shura yetu iwe na baraka.
Jazakumullahu khair. Jazakumullahu khair. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tunamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kikao hichi kiwe ni kikao cha kheri na kuachana kwake kuwe ni sababu ya mafanikio ya jamii yetu ya Kiislamu. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia yote yatakayojadiliwa humu ndani yawe ni kwa ajili ya kutafuta radhi zake Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin. Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Namshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupa fursa hii ya kukutana hapa leo katika nasaha, semina, kukumbushana katika mambo yanayohusiana na dini yetu tukufu ya Uislamu. Na alhamdulillah nimefika mapema kwa mujibu wa ratiba ilivyokuwa ikisema, na kwa sababu kulikuwa kuna ratiba nyingine inakuja mbele saa 5, kuna kikao kingine cha bodi hapa shule. Kwa muda uliobakia takriban kama nusu saa, nimepunguza vitu vingi sana huku ndani ambavyo kama tungeanza katika muda bila shaka tungevipitia vyote. Kwa hiyo nitazungumza tu vile ambavyo nahisi kwamba muda utaruhusu kuvizungumza. Ndugu zangu wanajai, kwanza nafarijika sana kupata mwaliko huu wa kuja kuhudhurisha mada kwenu, kwa sababu naelewa umuhimu wa taasisi ya JAI katika jamii yetu ya Kiislamu. Kwa sababu JAI kama mnavyoisema nyinyi wenyewe ni Jamiat Akhlaq Islamia, yani ni jumuiya inayobeba akhlaq za Kiislamu, ndio maana yake. Na sisi tunafahamu kwamba dhima kubwa ya Muislamu ni kueneza maadili mema katika jamii kwa ujumla. Na hii ndio kazi aliyotumwa naye Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia, innama bu'ithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi sikutumwa kwa kazi nyingine isipokuwa kuja kutimiliza tabia na maadili yaliyokuwa mazuri. Sasa nyinyi ndugu zetu mkaona kwamba mmeangalia taasisi nyingi zimeundwa, zina malengo tofauti, zinajenga misikiti, zinajenga madrasa, zinajenga mashule. Nikasema kuna eneo fulani kama sisi tutajikita katika lile eneo, tutakuwa na sisi tumeweka tofari katika matofari ya Uislamu. Sisi tujikite katika masuala ya kiakhlaki, maadili na masuala ya huduma za jamii. Kwa hiyo hili ni jambo jema, ni jambo zuri, ni jambo ambalo linabidi liungwe mkono na kila Muislamu mwenye uwezo wa kipesa na kifikra. Sasa sisi wengine hatuna uwezo wa kipesa sana, lakini tuna uwezo wa kifikra, kubadilishana mawazo, tukaboresha zaidi kile ambacho mnakifanya, kwa sababu of course mnakifanya kwa niaba ya jamii ya Kiislamu. Na kama taasisi ni lazima mpate kitu kinachoitwa mshindo nyuma, yani ile feedback kutoka kwa wale wanaopata huduma na wanaoangalia kwamba kuna sehemu gani imefanya vizuri, kuna sehemu gani unatakiwa mboreshe zaidi, na kupeana hamasa na moyo katika hizi kazi tunazozifanya, kwa sababu tunafahamu kwamba ni kazi nzito, ni kazi za kujitolea, ni kazi za dawa, na zinahitaji kusema kweli watu kupeana moyo na kupeana maelekezo na miongozo. Kwa hiyo hii ni nafasi nzuri kwangu mimi kama daia, kama mlinganiaji katika dini, kama mwezeshaji katika mambo mbalimbali, kujumuika na nyinyi kama viongozi katika dakika hizi chache ambazo tutakuwa nazo katika kupeana moyo wa hii kazi ambayo tunaifanya. Kwa hiyo mada ambayo nimewaandalia, slide ambazo nimewaandalia kwa uchache zinazungumzia JAI Iringa, uhalisia na matarajio. Nini maana yake? Maana yake kwamba uhalisia ni kwamba ile wanasema reality, ile hali halisi ya JAI Iringa ikoje. Halafu matarajio, mna matarajio gani sasa nyinyi? Sawa eh? Kama hamna matarajio, huu ni msiba mkubwa sana. Kama hamna matarajio yani Kama mwanajai ukifunga macho hivi ukasema baada ya miaka 10 JAI itakuwa iko sehemu gani? Kama huna matarajio hayo, huu ni msiba mkubwa sana. Kwa hiyo tunasema uhalisia ni kwamba hali tulionayo hivi sasa, inawezekana hali ya JAI Iringa, JAI Taifa hivi sasa jinsi ilivyo haituridhishi, ina mapungufu. Lakini je, matarajio yetu yakoje? Ili uweze kubadilika, ili uweze kwenda mbele, ni lazima uelewe pale ulipo ukoje. Na ndio nature ya wanadamu wote. Maana nyingine ni kujitathmini na kuangalia ni hali yangu ilivyo sasa hivi na kwa nini sifikii kule ninapotarajia, na je matarajio yangu aslan ni yapi? Kwa hiyo tutaangalia uhalisia na matarajio katika dakika chache ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala atafanya nini, atatujalia. Bila shaka tunaiona hiyo picha hapo. Ningepata mtu mmoja tu aniambie ameona nini kwenye hiyo picha na ameelewa nini. Picha wewe sema unachokijua, usione aibu. Hapa tuko katika kupata na kukosea. Nataka tupate fikra zenu Sheikh Dhulkifli.
Ni bodi yenye muundo wa gari.
Ndiyo. Bodi yenye muundo wa gari Sheikh anasema. Kingine? Naam, ukhti.
Mimi naona watu watatu, mmoja anaonekana labda mmiliki wa hiyo gari, ndio mmiliki wa gari, huyu aliyekaa pembeni kabisa, na gari ni bovu, haijakamilika.
Anaonekana? Okay. Okay.
Kuna wengine wanaonekana kama wanajadili kuhusiana na hilo gari lililoko mbele yao. Ndio ninachokiona.
Okay. Kwa sababu ya muda, naam ukhti.
Kwa mimi ninavyoona, inaonekana ni gari moja, ina maana kama wote wako kwenye safari moja, lakini hiyo gari ina maana bado hawajakubaliana. Wako hao watu wako watatu, lakini wako katika mielekeo tofauti.
Okay. Kama vile watu kwenye safari moja lakini wanaonekana kama hawakubaliani, wana mielekeo tofauti. Naam. Ndugu zangu, chukulieni kwamba hili hapa gari ndio JAI. Sawa eh? Ningependa niseme labda ndio jamii, umma wa Kiislamu. Lakini sasa tuko na wanajai, tuseme kwamba hili ndio JAI. Lakini JAI ipo kwenye mawe. Inaweza ikaenda?
Haiwezi.
Haiwezi kwenda. Imekaa juu ya mawe. Haina milango, haina madirisha, nadhani haina engine, haina vitu mbalimbali. Na wale waliokuwa pembeni kule ni wanajai au viongozi wa JAI au jamii kwa ujumla. Kila mtu hana mawasiliano na mwenzake. Na hao ndio wanaotarajiwa waifanye hii gari ifanye nini? Itembee, ipate vifaa muhimu, iende. Lakini yule kule anaona kwamba mawazo yangu na fikra zangu mimi ndio zinatakiwa zifuatwe. Hataki kuwasikiliza wenzake. Huyu huku naye anasema, huyu anamuuliza sasa, mimi sina time na wewe. Yaani hapa kila mtu anataka kumuonyesha mwenzake mabavu. Kwa maana nyingine hawa watu hawana ushirikiano baina yao. Na kila mmoja anajiona yeye ni mwamba, mtemi, mkubwa, kiongozi, bosi, mawazo yake ndio yafikiriwe, sawa eh? Mwisho wa siku hii gari itatoka hapa ilipo. Kwa sababu kila mmoja anamtegemea mwenzake. Huyu hapa yuko katika sehemu ya engine, inaonekana ni mtaalamu kweli wa engine. Huyu mwingine yuko kule nyuma, inaonekana ni mtaalamu wa masuala ya wiring sijui na nini. Huyu mwingine yuko katikati hapo, inawezekana ni fundi vioo sijui na fundi umeme. Sawa, lakini wote wana uwezo wa kufikiria kwamba kila mmoja ashike nafasi yake, lakini wote hakuna anazungumza na mwenzake wala anaelewana na mwenzake. Na kila mmoja anajiona muhimu kuliko mtu mwingine. Hii itasababisha hii gari ikae hapo kwa muda mrefu sana. Na mwisho wa siku safari yao hawatafika, wataendelea kugombana na watatokea magari mengine yatawapita. Watabakia wako pale pale. Picha hii ukiichukulia kwamba JAI, ukichukulia kama umma wa Kiislamu, utahisi kwamba kuna umuhimu mkubwa katika mambo yetu ya Kiislamu kushirikiana. Kila mtu katika nafasi aliyokuwa nayo kumsapoti mwenzake, sababu kila mtu ana uwezo ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala akafanya nini? Kamjalia. Tuko pamoja ndugu zangu? Swali la kwanza ambao najiuliza mimi mwenyewe lakini nawauliza wanajai mlioko hapa, viongozi. Ni lipi lengo letu kuu hapa duniani? Kwa sababu ya muda nitahitaji haraka haraka sana.
Kumwabudu Mwenyezi Mungu.
Naam?
Kumwabudu Mungu.
Kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine?
Elimu ya dini.
Kusoma elimu ya dini. Majibu yote sahihi. Hapo ukosei, hakuna kosa hapo. Unajengea mule mule ndani. Jengine? Ndugu zangu, kwa sababu ya muda tutaendelea kuulizana sasa, lakini nataka kila mmoja ajibu. Lengo letu kuu hapa duniani ni kufanya nini? Kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Hili ndio lengo letu kuu. Ukisema kumwabudu Mwenyezi Mungu uko pale pale, ukisema kusoma dini uko pale pale, ukisoma sio kufanya nini uko pale pale. Lakini kilele kabisa cha lengo letu, yani Muislamu yote anatakiwa aelewe kitu kikubwa anachokitaka, yani lengo la maisha yake ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala sio kumwabudu. Ni kutafuta radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Anasema kwa ushahidi wa maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Mwenyezi Mungu anasema amewaahidi Mwenyezi Mungu Waislamu wanaume na Waislamu wanawake pepo zinazopita mito chini yake, wataishi humo ndani milele. Amewaahidi vile vile makazi mazuri fi jannati adni. Sawa eh? Wa masakina tayyiba fi jannati adni. Lakini akamalizia katika maneno yaliyoandikwa na herufi nyekundu, wa ridwanun minallahi akbar. Lakini radhi za Mwenyezi Mungu ni kubwa kuliko ahadi zote za Mwenyezi Mungu alizozitoa. Dhalika huwa alfawzul adhim. Na kupata radhi za Mwenyezi Mungu ndio kufaulu kuliko kuwa kukubwa sana. Kwa hiyo kama wanajai, viongozi wa JAI, mpo katika JAI, mmeamua kuwepo katika JAI, lengo lenu kubwa liwe nini? Kutafuta radhi za Mwenyezi. Sio radhi za mtu yote mwingine, sio radhi za katibu, sijui mwenyekiti, sijui amiri, sijui shekhe nani, radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utaratibu wa uongozi unatakiwa uheshimiwe, lakini mwanzo na mwisho ni kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake. Kila mmoja akitia maneno haya katika kifua chake kwamba mimi nipo JAI, mimi Muislamu nipo JAI katika taasisi ya Akhlaq Islamia, nimeona kwamba nikiwa katika eneo hili naweza nikapata radhi za Mwenyezi Mungu katika eneo hili. Shikamana na hilo eneo, tafuta radhi katika hilo eneo. Sisi tumeelewana? Hilo jambo la mwanzo. Lengo lako kubwa wewe kama mwanajai si kitu kingine, ni kutafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kazi zote unazozifanya. Na taban huwezi kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanya yanayemuudhi Mwenyezi Mungu, haiwezekani. Kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu kwa kufanyaje? Kwa kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Haya. Kwa nini upo hapa kwenye semina hii ya leo? Kwa nini upo JAI? Kwa nini kiongozi wa JAI? Mmoja tu anijibu. Kwa nini? Umejikuta tu sotfa umeamka hivi uko JAI? Umejikuta tu umeamka asubuhi umekuja kwenye semina? Kwa nini uko hapa? Ukhti kule.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Mimi nimekuja, niko hapa kwa ajili ya kubadilishana mawazo ili kuboresha jamii yetu na kuweza kukosoana matatizo yetu yako wapi, lipi linalotushinda au lipi linalokuwa linakwama kwama.
Sawa. Vizuri. Lakini kwa nini wewe uko hapa? Kuna wengi wangetaka kuwepo hapa katika hii nafasi na wamepata hizi taarifa hawakufika, umefika wewe. Kuna wengi walitaka wawe katika JAI, hawapo katika JAI, wapo kwenye shughuli zao zingine. Wengine wako kwenye mziki, wengine kwenye saluni, wengine wako wapi? Kwa nini wewe?
Ni kwa neema za Allah.
Naam.
Ni kwa neema za Allah.
Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Ndugu zangu, uko hapa kwa sababu Allah amekuchagua. Yaani yote tunayoyafanya sisi hatuyafanyi kwa ujanja wetu. Wewe kuwa ni Muislamu, wewe kuwa ni mwanajai, wewe kuwa ni kiongozi katika viongozi wa JAI, ni Mwenyezi Mungu amefanya nini? Amekuchagua. Na kama umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, manake wewe ni mteule wa nani? Wa Allah Subhanahu wa umeteuliwa katika nafasi maalum na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uwepo katika taasisi ya JAI kuweza kufanya kazi maalum ya kutafuta radhi zake na kuhudumia jamii. Wote tuko hapa sio kwa ujanja wetu. Tupo kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu amesema wewe Ustaz Shams utakuwa sio kwenye taasisi ya Dhinurain, utakuwa mwezeshaji, utakuwa unatoa semina. Wewe sio ujanja wangu, ni Allah amechagua hicho kitu, na nyinyi hivyo hivyo. Kwa nini tunasema haya maneno? Kwa sababu saa nyingine mtu unaamua kukata tamaa, unaona shughuli nzito, kuna mambo yako mengi ya kufanya, lakini ukijua kwamba wewe umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, unaweza ukarudi nyuma kweli?
Maana unakuwa unamsaliti nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sawa eh? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasemaje katika hadithi ya Anas? Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha arada Allahu bi'abdin khairan istamala. Mwenyezi Mungu anapomtakia mja kheri, basi humtumikisha, humtumia, humgeuza mfanyakazi wake, humtuma. Sawa eh? Lakini maswahaba wakasema, kaifa yastamiluhu ya Rasulullah? Vipi Mwenyezi Mungu atamtumikisha mtu, yani atamtumia mtu vipi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yuwaffiquhu li'amali salih qabla al-maut. Mwenyezi Mungu humwafikisha huyu mtu kufanya mambo mema kabla ya kifo chake, anamwafikisha. Kwa hiyo mimi na wewe ambao tunajihisi tupo katika mambo haya ya khairi, tumewafikishwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuchagua tufanye mema haya kabla ya vifo vyetu. Na sisi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tujalie tufe katika amali za khairi, tusitoke katika amali za khairi, wala tusishawishike kutoka katika amali hizi ambazo tunazifanya, kwa sababu ni taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagua kwa hikma zake. Unapoelewa kwa nini we upo JAI, kwa nini we uko hapa, na ukajua kwamba ni umechaguliwa na Mwenyezi Mungu, umeteuliwa na Mwenyezi Mungu ufanye ile kazi, unaweza ukaiacha kweli? Unaweza ukakata tamaa kutokana na mazingira yanayokuzunguka? Hata siku moja. Kwa sababu unajua Mwenyezi Mungu ndio aliyokuteua. Unapopata shida yoyote unafanya nini? Unakwenda kumnongoneza Mwenyezi Mungu, umeona kazi tunafanya ile kazi, umeniteua wewe mwenyewe. Mwenyezi Mungu tufanyie mambo yetu yawe mepesi. Mwenyezi Mungu nifanyie mambo yangu mepesi. Mwenyezi Mungu niwafikishe. Unarudi kwa Mwenyezi Mungu kumuomba, na Mwenyezi Mungu atakuonyesha njia. Tuko pamoja? Kwa hii isikatishe tamaa changamoto ambazo zinajitokeza katika jamii, unavyoangaliwa na watu, mahali za kimaisha jinsi zilivyo, lakini bado unaonekana kwamba kuna sehemu unaweza ukatoa mchango wako katika jamii ambayo inafanya nini, inakuzunguka. Kwa nini tumeumbwa? Hili tunalielewa. Sawa, tumeumbwa kwa ajili ya kufanyiwa mitihani hapa duniani. Ndugu zangu, Allah ametuleta sisi kama Waislamu kwa ajili ya kutupa mtihani. Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, Sura Tabarak. Ili Mwenyezi Mungu awapeni mtihani ni nani katika nyinyi mwenye matendo mazuri. Tunajua maana ya mtihani. Maana ya mtihani ni mambo mazito. Siku zote mtihani unakuwa mzito, ili Mwenyezi Mungu aweze kukumaizisha wewe na watu wengine, ni lazima kupitisha katika mitihani, ni lazima ifanye imani yako iwe safi. Kwa hiyo mtu yote ambaye amejiingiza katika majali haya ya da'wa, huduma za jamii, kuhudumia masuala ya dini ya Kiislamu, lazima Allah Subhanahu wa Ta'ala amnyanyue daraja. Tuko pamoja ndugu zangu? Okay. Mtu akitaka afike kutoka darasa la 3 kwenda darasa la 4, anatakiwa afanyiwe nini? Mtihani. Sawa? Akifaulu anakwenda wapi? La 4. Anafaulu kwenda la 5. Anafaulu kumaliza primary. Wanamfanyia tena mtihani mgumu zaidi. Amefaulu anakwenda sekondari. Kwa hiyo kila unapopatwa na mtihani ukafaulu kwenye ule mtihani, unapanda nini? Daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo sisi wanajai wote kwa ujumla wetu tuna mitihani mingi ya kwetu binafsi, kuna mitihani mingi ya taasisi tunazohudumia, kuna mitihani mingi ya jamii inayotuzunguka. Tunachotakiwa ni kufaulu ile mitihani, tupande nini? Tupande daraja, sio tufeli. Ukifeli utabaki pale pale. Sasa achilia mbali, inanihusu nini mimi bwana? Sawa, kama wagonjwa hospitali wafe wafe, kwani ndugu zao hawapo? Mimi mwenyewe nashindwa kuhudumia watoto wangu. Umeelewa eh? Au umefeli mtihani. Hapa duniani hatukuja sisi kustarehe, tumekuja kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, kupitishwa katika mitihani, kupimwa imani zetu. Kwa hiyo mtihani ni malengo ambayo tumeambiwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunazungumzia katika hii aya ili aweze kuwapeni mitihani katika alama nyekundu, ni nani miongoni mwenu ni matendo mazuri? Sawa eh? Kuna tofauti gani kati ya matendo mema na matendo bora? Tofauti yake iko hapa. Matendo mema ni yale ambayo unajifanyia wewe mwenyewe binafsi. Unaswali, unafunga, unavaa hijabu, sawa eh? Hayo matendo mema. Unasoma Qurani, unaleta adhkari. Lakini matendo bora Ni yale ambayo manufaa yake yanakwenda kwa watu wengine. Haya ndio matendo bora. Na katika Uislamu kuna ibadati za aina mbili. Al-ibadat zinaitwa al-qasira katika lugha ya kisheria na al-ibadat al-mutaaddiya. Al-ibadat al-qasira ni zile ibada zinazokuhusu wewe. Umeamka usiku, umeswali qiyamul layl, umesoma Qur'ani yako, umeleta adhkari, umefanya nini, inakuhusu wewe. Hiyo inaitwa ibada qasira. Ibada mutaaddiya ni ile ambayo umekwenda kwa watoto yatima, umewasaidia, umefanya hivi, umechungalia wajane, mtu amekupia shida yake, umemtatulia shida yake, anataka mawazo, umempa mawazo, anadaiwa, umemkopesha, sio anafanya nini. Hizi ni ibadati mutaaddia. Wanachuoni wanasema hizi ibadati mutaaddia ndiyo ibada bora kuliko zile za kwako wewe binafsi umekaa nyumbani kwako kwa swali. Tumeelewana? Sasa sisi kama JAI tuko katika eneo gani la ibadati bora? Kwa sababu gani? Ananufaisha watu wengine. Na hiyo ndugu zangu ni daraja kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wako Waislamu wenzetu ambao wametosheka yeye kuswali swala tano msikitini, analeta nyiradi zake, mcha Mungu mashallah, yani hasemi uongo, hafitinishi, hafanyi kitu chochote, lakini anafanya mambo yake ya kheri na nini, lakini hana time kabisa na jamii inayomzunguka. Huyu ana daraja yake mbele ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule ambaye sasa anaangalia jamii, anahangaika kuhusu jamii, ana halali kuhusu jamii, anasikitika kuhusiana na mzunguka. Umeelewa ne? Ni mara ngapi nyinyi mnakwenda hospitali kuangalia wagonjwa, unaweza kurudi nyumbani ukashindwa hata kula chakula. Ukashindwa hata kulala, yani kwa sababu unahisi kwamba sasa mimi nitamsaidiaje yule mgonjwa? Umeelewa ne? Usifikiri shida yako yani, unafikiria shida ya mgonjwa ambaye aslan labda hata una nasaba naye. Lakini kwa sababu ni mwanadamu, saa nyingine Muislamu mwenzako, inawezekana ukahisi kwamba ile shida umeibeba wewe. Sasa hii ni moja katika daraja kubwa sana ya ibada ambazo kila Muislamu anatakiwa kuifanya na kila Muislamu anatakiwa kuiona ibada ya aina hii. Haitoshi wewe kuwa mcha Mungu msikitini na kwenye chumba chako na unaswali usiku na nini sijui, ufuga ndevu nyingi sana, umefanya niqabu yako, si umefanya nini. Haitoshi kama hushughulikii masuala ya kijamii. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mimi kutoka na ndugu yangu Muislamu kwenda kwa ajili ya kumtimizia shida yake ni bora mimi kwangu kuliko kukaa katika msikiti wangu itikafu siku 30. Katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni bora kutoka tu na mtu kwenda kumtimizia shida yake. Sasa hii inatuhamasisha kuona kwamba kutatua shida za watu wengine ni ibada za juu sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni daraja kubwa sana. Ukishaelewa hivyo ndugu yangu, utakata tamaa kwenye kazi unayoifanya? Hutokata tamaa. Utaifanya kwa ikhlas kubwa, kuelewa kwamba unatafuta radhi za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja ndugu zangu? Hadithi hii imeandikwa kwa Kiarabu, nitawasomea. Amr ibn Dinar kutoka kwa Umar ibn al-Khattab asema alikuja mtu mmoja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ayu nas ahabu ila Allah wa ayu al-a'mal ahabu ila Allah. Ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, ni mtu gani anapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu na ni matendo gani yanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ilitosha kumwambia anayependwa zaidi na Mwenyezi Mungu mcha Mungu. Matendo gani yanapendwa zaidi na Mwenyezi Mungu? Kusimamisha swala tano. Tosha kusema hivyo. Lakini Mtume akatoa sallallahu alaihi wasallam ufahamu mpana wa daraja kubwa kabisa za ibada ambazo tunatakiwa sisi kama Waislamu tuzifanye. Akamwambiaje? Ahabbu nas ila Allah anfa'uhum linnas. Mtu ambaye anapendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu ni yule ambaye ana manufaa kwa watu wengine. Sasa wewe jitathmini wewe kama Muislamu. Je, kuna watu wananufaika kutokana na hali yako ulionayo na nafasi yako ulionayo? Swala la kujiuliza. Huyu ndio anayependeza zaidi kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamjibu la pili, wa habbul a'mal ila Allah, lakini matendo yanayopendeza zaidi kwa Mwenyezi Mungu, sururun tudkhilhu ala muslim, ni kumuingizia Muislamu mwenzako furaha. Sasa sio hajamwambia kuswali, kufunga, si kufanya nini na hiyo, kumuingizia Muislamu mwenzako furaha. Kitu ambacho unaweza kukiona ni kipesi, lakini ni kitu kizito mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kumfanya tu atabasamu kwa kumtatulia tatizo lake alilokuwa nalo. Hii ni amal katika amali zilizokuwa nzuri sana. Au takshifu anhu kurba, au kumuondoshia tatizo linalomsonga, au taqdi anhu dainan, au kumlipia deni ambalo anadaiwa, au tatrudu anhu ju'an, au kumfukuza njaa, kumsaidia asiwe na njaa tena. Wali an amshia ma akhin li fi haja, na Mtume anasema na mimi kutoka na ndugu yangu kwa ajili ya kumtatulia tatizo lake, ahabbu ilayya min an atakifa fi hadha almasjid, ni bora kwangu mimi kuliko kufanya itikafu katika msikiti wangu. Kutoka na ndugu yangu kumtatulia tatizo lake. Subhanallah, Mwenyezi Mungu alipe kila la kheri. Kwa sababu mara nyingi sana mnatoka, mnatembea kwa miguu, mnakwenda kwa watu kwa ajili ya kuna mtu anatakiwa kufanyiwa operation, hela hazijatimia, mnakwenda kule mnahangaika mpaka inapatikana. Sawa, ni bora kuliko kukaa itikafu, tena sio katika msikiti wetu sijui wapi, katika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye itikafu yake ina fadhila kubwa kuliko itikafu yote. Ni bora unachokifanya kuliko kukaa itikafu mwezi mzima. Ukielewa maana hii utakaa itikafu kweli? Si utakwenda kuhangaika kutafutia watu matatizo kutatulia matatizo yao, kwa sababu unajua ile ibada iliyoko nje ni kubwa kuliko hii ibada ya kukaa msikitini. Sasa hapa ndio inakuja nafasi ya Jamiat al-Akhlaq, JAI. Je, JAI inaelewa nafasi hiyo? Inajielewa yenyewe kwanza kama imebeba dhima hiyo? Je, wanajai wanafahamu? Je, viongozi wa JAI wanajua nafasi hiyo walioibeba na dhima hiyo walioibeba katika jamii? Kama hawaifahamu hiyo nafasi, huu ni msiba mkubwa sana. Hata tuwape semina ngapi hawataweza kukaa vizuri. Lakini kwanza ni lazima kujitambua. Kujitambua ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo nimeanzisha na utangulizi huu kwa ufupi kabisa, ili kwanza sisi kama wanajai tuweze kujitambua nafasi yetu ikoje, matarajio ya watu kwetu sisi. Lakini la mwisho kabisa ni radhi tunazotafuta kwa nani? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tuko pamoja? Haya. Tunaingia katika masuala ya uongozi, leadership. Ndugu zangu, jumuiya haiwezi kwenda bila uongozi hata siku moja. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, mnapokuwa wako watu watatu safarini, basi ni lazima wawili wamchague mmoja wao awe kiongozi. Huu ni msingi wa jamii katika Uislamu. Hawezi kuwa watu wanakaa tu bila kuwa na uongozi. Kwa hiyo tunapozungumzia leadership, uongozi, sema huyu ni amiri, huyu ni katibu, sijui huyu ni nini, maana yake ni zile nafasi ambazo wanazichukua kwa ajili ya kuwaonyesha watu wengine njia twende, na ndio sunna ya Kiislamu. Haiwezekani jumuiya kubwa kama ya JAI ikawa imekosa nini? Uongozi. Na uongozi ndio unabeba kila kitu kwa niaba ya watu wengine. Sasa hii inabebesha dhima viongozi ambao wamehudhuria katika semina ya leo, kwamba kufaulu kwa JAI na kufeli kwa JAI kunategemea nani? Viongozi waliopo. Je, uhalisia kule tunapotarajia kwenda tutafika kama viongozi? Je, uhalisia tulionao kama JAI unaturidhisha? Tuko pamoja? Je, tunaridhika kwamba tuendelee hivi hivi, kwa tuwe tunawasumbuana na Waislamu wenzetu kuchangishana kuhusiana na matatizo ya wagonjwa, uji wa wagonjwa, madawa ya mgonjwa, operation ya mgonjwa, kumsafirisha mgonjwa, kufanya nini? Vyanzo vyetu viwe ni sadaka kutoka kwa Waislamu. Je, tunaridhika na hali kama hiyo? Je, tutaendelea mpaka lini kuwa na hali kama hiyo? Hayo ni vitu vya kujiuliza kama uongozi wa JAI mkoa, kama uongozi wa JAI taifa. Ni ipi nafasi ya serikali kuisaidia JAI? Je, msaada unaotolewa na serikali kwa JAI unatosheleza? Je, tunaridhika nao? Ni ipi mipango ya baadaye ya JAI? Je, tutaendelea kuwa hivi hivi? Umeelewa? Kwa ni vitu ambavyo vinatakiwa viongozi ndio wajiulize. Maamuma kazi yao ni kufuata tu. Tuko pamoja? Okay. Hiyo picha hapo inatuonyesha nini? Haraka haraka. Naam, Sheikh. Wa alaikum salam.
Mtu kashindwa kuitumia vizuri ngazi aliyonayo.
Naam. Mtu ameshindwa kutumia sio ngazi moja, Sheikh. Hizi zote hizi ni ngazi. Lengo lake anataka avuke hichi kizuizi kilichoko mbele yake, aende upande wa pili. Na anazo ngazi nyingi ambazo kiutaalamu tunaziita ni nyenzo. Sawa eh? Lakini yeye akaona azikusanye zote kama kuni hivi, kama mlima, alafu apande juu yake avuke. Wakati angeweka moja tu na ya pili ingemvusha mpaka upande wa pili. Hii inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba maneno haya yana umuhimu. Haijalishi wewe una rasilimali kiasi gani, kama hujui jinsi gani ya kuzitumia, kila siku rasilimali zitakuwa hazitoshi. Sasa wewe anasema bana, ningepata hapa na nini nyingi ningevuka, lakini ana rasilimali kubwa, angezitumia vizuri zingemvusha mpaka upande wa pili. Tuchukulie hali hii ndio JAI, kwamba tuna matarajio sisi JAI taifa, JAI Iringa, Kwamba kuna siku moja tutakuwa tuna ofisi yetu moja kubwa kabisa. Sawa eh? Ina vitengo vyake vyote pale. Imeandikwa Jamii ya Akhlaq Islamia Iringa. Ukiingia pale kuna ofisi ya Amir, kuna ofisi juu ya nani, mhusika na masuala ya damu, ustawi wa jamii, sijui nini, kuna kompyuta katika meza zetu, kuna gari pale nje zimepaki kama mbili tatu hivi, moja ya wagonjwa, sijui na nini. Tumeelewana eh? Tunataka tuvuke kule sasa. Umeelewa? Ndoto hizo ndio tuwe nazo kama wanajai. Sasa tunafikaje, rasilimali gani tunazozitumia za kufika pale? Kwa hiyo ni swala la tafakuri ambayo tunatakiwa tuwe nayo kama viongozi. Kwa hiyo swala la rasilimali ni kitu muhimu sana huko tunapoelekea. Kwa kuna video, sina mic lakini sio muhimu kusikia sauti. Hii nadhani mmeiona sana hii. Kuna huyu bwana mashallah, kiongozi ni leader huyo, anajitahidi kweli kusukuma gurudumu la JAI liende, sawa eh? Lifike wanapoelekea. Lakini lazima apate watu wengine wa kumsupport. Kampata jamaa kumsupport, bwana tutasaidiana wote, kaingia kwenye JAI. Lakini sasa kidogo mtegezi yani. Elewa eh? Unaona? Sasa kaingia mwingine sasa mimi bwana naipenda sana JAI, nataka tushirikiane tufike tunapokwenda kule. Lakini kaingia na yeye msaada wake ni mdogo kuliko manufaa anayopata yani. Yeye anapata manufaa makubwa kuliko JAI yenyewe. Of course natoa mfano, tutaweza kusema kuna watu wako hivyo kwenu. Ni mfano. Ana enjoy, anaangalia angalia vindege. Amekuja mtaalamu mwingine hapa sasa. Naye sana na support lakini kwa njia yangu ninayojua mimi mwenyewe. Sawa kwamba tuende mbele. Sasa huyo ndio funga kazi huyo. Huyu bwana hataki muende. Niko na nyinyi JAI lakini hamfiki popote. Yuko nyuma hamumuoni lakini anaharibu mambo yenu yote yani. Anawaharibia kwenye jamii. Isitoshe anaona kwamba haitoshi hiyo, mnaendelea vizuri, anaokota mawe, anawachonganisha, anawahamisha maneno. Umeelewa eh? Unaona? Fitna hizo. Zimekuja taasisi zingine zinatimiza malengo yao, zimepita, zimefikia malengo wanayohitaji. Hao wanafanya kazi kama pamoja. Sawa eh? Kiongozi kashtuka bwana, yeye hatuendi vizuri hapa. Lazima kiongozi uwe na hali kama hiyo. Huyu hapa toka nje, wewe shuka chini, wewe ondoka. Bora kubaki na watu wachache lakini wamebeba ufahamu wa taasisi unayofanyia kazi kuliko kuwa na kundi la watu ambao wanawaharibia sifa. Kuna watu wengine wanaingia katika JAI kwa ajili ya maslahi yao, sio kwa ajili ya kitu chochote kingine. Hii najirudia. Unaona sasa hivi inavyokwenda? Sasa hapo weka jina la JAI hapo Iringa. Kampuni yenu imefika mbali sana. Mashaallah. Allah ijalie iwe hivyo. Kuna mtu anaingia kwenye JAI na taasisi zetu za Kiislamu na vikundi vyetu vyote, anaona kuna maslahi fulani yatapatikana pale. Kwa hiyo anakuwa na nyinyi pale, mnamuona mwenzenu mwanachama, lakini maslahi hayapatikani. Sasa anaona kila siku anatakiwa atoe pesa, anatumwa, sawa eh? Kila kikaa akiona hakuna kitu, mwisho anaanzisha vitu kama hivi sasa. Hawezi kutoka mtupu, anataka kutoka na watu watatu, wanne, watano. Ah, unajua bwana fulani anakula pesa, unajua bwana fulani kaleta hivi, unajua kuna kitu kinachoendelea. Anaivuruga kabisa ile jamii yote. Kwa hiyo hapa leadership inatakiwa iangalie. Hakuna kitu muhimu ndugu zangu kuliko kuwa mnafanya kazi as a team. Na akishaonekana mtu yeyote ana dosari, anaonywa mara ya kwanza, anaonywa mara ya pili, mara ya tatu anatolewa kabisa katika kikundi. Kwa sababu kuna sehemu nyingi za kufanya dawa kama aende akafanya. Lakini sio vizuri kuungana na watu ambao wanazorotesha maendeleo ya taasisi. Hilo ni jambo la msingi, jambo muhimu kama viongozi. Na lazima yani ifike sehemu usimchekee mtu. Mweleze mtu ukweli. Kwa hiyo nadhani ndani ya JAI, ndani ya taasisi zote zingine hivyo vitu vipo. Kwa hiyo lazima kuviangalia vizuri. Kwa hiyo tunaposema nini maana ya kiongozi? Kiongozi maana yake ni mtu ambaye anaonyesha njia. Sawa? Na taarifa au ainisho la kiongozi kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya idara wanasema ni uwezo wa kuathiri na kuwahamisha wafuasi kutoka sehemu kwenda sehemu nyingine katika kufikia malengo yenu. Hiyo ndio maana ya uongozi. Sawa? Ability to influence, uwezo wa kuathiri, sio uwezo wa kulazimisha, sio uwezo wa kukaripia, sio uwezo wa kuburuza watu, uwezo wa kuathiri.
Kiongozi anatakiwa waathiri watu mpaka wakinai kwamba tunakwenda wapi. Ule uwezo wa kuwaathiri watu wengine. Huyu ni kiongozi. Akawatoa katika hali halisi, akawapeleka katika hali iliyokuwa bora zaidi kwa njia ya kuwaathiri. Kuathiri anaowaongoza, kuathiri jamii inayomzunguka iweze kumsupport. Huo ndio hali, ndio kiongozi anatakiwa awe katika hali kama hiyo. Hii tunaizungumzia katika taasisi zote kwa ujumla. Na ndivyo alivyoifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na uwezo mkubwa wa kuathiri. Na alikuwa anawaathiri maswahaba zake, hakuwalazimisha, hakuwaburuza. Pamoja alikuwa ni mtume anapewa wahi sallallahu alaihi wasallam, lakini hakuwaburuza. Alikuwa anakaa nao, anafanya nao shura, na wanafia katika malengo. Kwa hiyo kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa aangalie jinsi gani anaweza kuwaathiri watu wengine. Na unawezaje ukawaathiri watu wengine wakaelewa kadhia yako wewe. Kwa hiyo hii ndio sifa anayetakiwa kuwa kiongozi na kiongozi wa JAI. Tuko pamoja? Muda hauruhusu, tungeweza kufanya munakasha. Ndugu zangu, mabadiliko ambayo yanatakiwa yafanyike katika jamii yoyote ile, katika taasisi ya JAI mathalan, hayafanywi na watu wote. Mabadiliko yanafanywa na watu wachache. Na siku zote viongozi katika jamii hawazidi 2%, na wao ndio chachu ya mabadiliko. Sasa nyinyi ambao mko hapa, kama tulivyozungumza mwanzo, mmejikuta katika hii sehemu kwa sababu Mwenyezi Mungu amewachagua kuwa viongozi katika taasisi ya JAI. Nyinyi ndio mnatarajiwa mlete mabadiliko kwenye hiyo taasisi kutokana na fikra zenu. 20% ya wanajumuiya wote ndio ambao wanaweza wakailetea mabadiliko jumuiya yao yote, sio watu wote. Watu wengine ni maamuma tu, Sheikh. Sawa eh? Watu wa kheri. Sasa umesemaje Sheikh, unataka tufanye nini? Hamna wasiwasi bana. Twende tukafanye. Lakini anatakiwa kufikiri na kuumiza kichwa ni wewe kama kiongozi. Kwa hiyo 20% hii ndio inazungusha asilimia ngapi? 80. Hii ni masuala ya physics. Watu wasoma physics. 80% hii inatakiwa iwe imara zaidi, iwe na subra zaidi, iwe na uelewa zaidi, iwe na elimu zaidi, iwe na upenzi zaidi, iwe na huruma zaidi, iwe na mawasiliano zaidi. Yaani wanatakiwa hawa ndio wawe na zile sifa zote za kiongozi wanazokuwa nazo ili waweze kulisukuma gurudumu lote la. Ndugu zangu, Waislamu wote ni wanajai. Wallahi tena. Wewe kana Muislamu yote muulize kinachofanywa na JAI katika huduma zake, unakionaje? Sasa mashallah, Allah walipe. Sawa. Sasa kwa nini usiwe mwanajai Sheikh? Sielewi JAI. Sijafuatwa JAI. Sijakinaishwa kuhusu JAI. Sielewi kinachofanyika. Tatizo liko kwa nani? Kwa uongozi. Kwa sababu Waislamu wote ni wanajai. Sababu JAI sidhani kama kuna nidhamu ya wanachama, kuna kadi, kuna nini. La. Ni masuala ya sympathy. Mtu kwamba mimi naikubali JAI kama ilivyo. JAI ilikuwa inatakiwa iwe ni taasisi yenye wafuasi wengi kuliko taasisi yoyote Tanzania. Kwa sababu gani? Mambo ambayo inaifanya haina ikhtilafu. Sisi tunakhtalifiana kwenye mwezi, si kwenye kufunga, si kwenye kufungua, si kwenye hivi, si kwenye kanzu, si kwenye ndevu, si kwenye nini, sawa eh? Lakini mtu yote ukimuuliza kuhusu kuwasaidia wagonjwa, kuchangia damu, kufanya hivi, kufanya hivi, atakwambia ni hiyo ndio Uislamu wenyewe huo. Sasa ndio ndugu zetu wanafanya hicho kitu. Kwani tusio support? Hawezi kukataa Sheikh. Sasa kwa nini JAI inakuwa labda ina wafuasi wengi au ina sympathizer wengi ambao wanaiombea tu dua lakini hawashiriki? Kwa nini? Ni swala ambalo viongozi wanatakiwa mjiulize. Malengo yenu, mambo mnayofanya yanauzika kwenye jamii. Kwa nini watu hawayanunui? Masuala ya kujiuliza. Inawezekana tatizo lipo katika nini? Katika leadership. Umeshindwa kuwakinaisha, kuwa influence. Tumesema kiongozi ni mtu ambaye anaweza kuathiri watu wengine. Unawaathiri vipi? Binadamu anatakiwa aathiriwe. Sisi tumeelewa ndugu zangu? Dunia tulionayo sasa hivi ni dunia ya mawasiliano. Wewe mathalan, kuna mgonjwa hospitali anatakiwa afanyiwe operation, ana tatizo kubwa, sawa? Ukamfanyia interview dakika moja tu, ukapata vijana kama hawa masuala ya media, dakika moja tu, alafu ukaitoa ile katika kwenye jamii. Mathalan, kuna ndugu yetu Muislamu, hata sio Muislamu, lakini yani yupo katika 50-50, yani kufa na kupona, ana mahitaji moja mbili, ametoka katika jamii hii na hii na hii na hii na hii, alafu utoe kwenye jamii ile, angalia reaction za watu zitakavyokuwa.
Alafu baada ya kufanikiwa, kama amefanyiwa operation akatoka akiwa na hali ya furaha na nini, anaonyeshwa tena mara ya pili. Angalia watu watakavyoathirika na ile ya mwanzo na ya pili watakavyoathirika, na mtu ataona mchango wake umefanya nini, umefanya kazi. Watu wote wanatakiwa waone. Sawa eh? Hata Nabii Ibrahim alayhi salam alipojua, anajua Mwenyezi Mungu anahuisha, akamwambia Rabbi arini kaifa tuhi almauta, Mwenyezi Mungu hebu nionyeshe vipi unahuisha. Awalam tu'min, akamwambia Ibrahim hujaamini? Akasema walakin liyatma'inna qalbi, nimeamini lakini moyo wangu upate kutulizana zaidi. Wanadamu wanapenda aone kitu. Sasa fikra za viongozi au za JAI au za taasisi yote zikiwa ni fikra za kidarweshi, hatuwezi kwenda mbele. Fikra za kidarweshi zikoje? Tumefanya, Mwenyezi Mungu si ameona? Basi Mwenyezi Mungu ameona. Sasa Mwenyezi Mungu ameona, watu hawajaona. Sawa eh? Watu hawajaona. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana wa kuinfluence watu kuhusiana na kazi tunazozifanya. Kuna vitu katika jumuiya na katika masuala ya marketing tutakuja kuona mbele, yanaitwa a success story. Storia ya mafanikio ya mtu. Mnaweza mkachukua kesi moja tu ambaye ni ngumu sana ambaye imefanyika Iringa ya mgonjwa. Kesi moja tu. Hata mkaigharamikia kuanzia kijijini kwake, kuanzia wapi, alikuja hospitali, alikuja wapi, halafu ikatoka kwenye clip cha dakika 2 na maelezo yake na tafsiri yake. Halafu mwisho ukasema donate, changia JAI katika kuleta mafanikio na vitu kama hivi. Sasa hivi watu wako kwenye social media, Sheikh. Mtu anaiangalia kwa Sheikh, kuna matapeli wengi. Anakupigia picha ya msikiti, watu wanaswali, nani, mvua inanyesha, maji yanaingia ndani na hivi na hivi na hivi. Sawa, watu wanachanga kweli Sheikh. Lakini baadhi yao matapeli. Hauna huo msikiti, ushajengwa siku nyingi, anajikusanyia pesa. Na Waislamu wana imani, sababu kuchanga changia changia 10,000, toa 10,000, tuma elfu ngapi? Hata ajiulizi anamtumia nani, msikiti umefikia wapi? Na yeye anashare kwa watu wengine. Lakini watu ambao wana kadhia muhimu za ukweli kama JAI hawafanyi. Wanafanya wengine matapeli pembeni kule. Lakini nyinyi mngekuwa mna kitengo kama hicho mnafanya, na maana mngeweza kupata support kubwa, Waislamu wote wangewasupport. Na kila mtu angejihisi kwamba yuko katika swala la nini? La JAI. Kwa hiyo bado kuna swala muhimu sana la uongozi kuweza kusukuma gurudumu kubwa hili la waumini kuleta mabadiliko katika JAI. Sawa eh? Tunapozungumzia uongozi wa kimkakati ndugu zangu una maeneo haya manne. Kiongozi wa kimkakati kwanza ni lazima ajue hali halisi, uhalisia. Huwezi kuwa kiongozi wakati hujui hali halisi ikoje. Nikuuliza mimi sasa hivi kama kiongozi, hebu nipe hali halisi ya JAI. Sasa hata sijui. Sasa shekhe, huko kwenye nafasi umeingiaje kwenye nafasi ya uongozi? Lakini kwambia nipe hali halisi ya JAI Iringa. Sasa wallahi hali halisi ya JAI Iringa tumefanikiwa makubwa, alhamdulillah, tumepiga hatua kuliko mwaka jana. Tuna changamoto 1 2 3 4 5, kuna mipango 1 2 3, tuna hivi na hivi na hivi na hivi. Unaona? Yaani tayari ile picha kichwani kwako ipo, kwa sababu wewe ni kiongozi unaishi katika yale masuala. Kwa hiyo kiongozi yote wa JAI lazima kujua hali halisi, understanding the present. Na sio kujua hali halisi ya JAI peke yake, lakini hata hali halisi ya nchi. Sisi tumeelewana? Okay. Nilikuwa nikiangalia data za ukusanyaji wa damu kwa 2023 mwezi Machi kama sikosei. Nikakuta Iringa ndio ya mwisho katika mikoa yote. Nimejiwekea malengo madogo lakini nimekusanya kidogo, lakini mkoa wa kwanza Singida. Nikashtuka, Singida ufanisha na Iringa, sawa. Hai, kule hali ya uchumi ngumu. Umeelewana eh? Watu wanahangaika na maisha yao. Singida hali ya Iringa hali ya uchumi nzuri, hali ya hewa safi. Labda wanahusika na vile vitengo hawafanyi kazi na stake, lakini kwa upande wa Uislamu tunajua husika ni JAI. Umeelewa? Labda sisi tuko minority ya Waislamu ndio maana uhamasishaji unakuwa mkubwa kule, wako wengi, Allahu aalam, sijui. Lakini ni vitu ambavyo unatakiwa kama kiongozi wa JAI kujua uhalisia jinsi ulivyo, ukoje. Usifanye kazi kibubusa kwamba sisi Iringa tuna malengo gani, tumefanya nini, tumefanikiwa wapi, tuna changamoto zipi. Sasa hii ya kwanza. Ya pili, kuwa na dira. Dira maana yake ni ndoto mlionayo kama wanajai. Sawa, dira maana yake ni clear picture ya future, mustakbal. Kwa hiyo nyinyi wanajai mnaota nini? Kama hamuoti msiba huo. Funga macho miaka 20 ijayo. JAI itakuwa wapi? Hassan Kasim hayupo, si katibu nani hayupo, si nani hayupo, sisi tumeshakufa wengine. JAI itakuwa wapi? Itakufa na yenyewe?
Itakuwa wapi? Itapata watu wapya wa aina gani? Itakuwa wapi? Vision kitu muhimu sana. Nyinyi ndio mnaandaa vision ya miaka 10 15 ijayo, hata kuja kuandalia mtu mwingine. Alhamdulillah, mnatafuta ardhi, najua hizo taarifa, nafahamu nahangaika kutafuta maeneo na ardhi. Hiyo ndio vision. Unatafuta ardhi kwa ajili ya nini? Lazima kuwe kuna kitu utakiweka pale. Mimi kama mtu wa pembeni, Muislamu ambaye naiangalia JAI, natamani JAI taifa iwe na vision ya kuwa na benki yake ya damu katika level ya nchi nzima, halafu ije katika level ya kanda. Sio kushindana na serikali au nini, la, lakini ni kwa sababu ya kuweza kusema sisi tupo na tunafanya hichi kitu, na huo uwezekano upo kama tutajipanga vizuri. Mimi kama muumini natamani kuona JAI taifa na mikoani ina wakfu zake, haitegemei michango tu ya Waislamu, ina vyanzo vyake vya mapato. Kwa nini hatuna vyanzo? Kwa nini hatuna wakfu? Hatukubaliki kwa Waislamu wenye uwezo? Kama hatukubaliki, kwa nini? Tuna udhaifu basi katika utendaji wetu. Sababu ikitokea watu wenye uwezo hawakubali, sababu bwana Sheikh, tunataka tupate wakfu na nini, watu watununulie nyumba pale mtaani, sawa, tuikodishe. Akamwambia Sheikh, haiwezekani, hatuwezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Hajawaamini bado. Sasa ni vitu vya kujiuliza, tutapataje wakfu? Kwa sababu hatuwezi kuendesha mambo yetu kwa kutegemea mifuko ya Waislamu. Kila unapomwomba binadamu ndo anakuchukia. Sawa eh? Bwana kazidi, akishaona tu umekuja pale na vikoti vimeandikwa JAI, sio naweza, jamaa ashaanza kuja wale. Yaani hapa itakuwa sasa hivi chakula, uji hospitali, kuna mgonjwa anatakiwa kufanyia operation, mwingine anatakiwa kufanyia, hebu mwambie sipo. Sawa eh? Mwambie ni sipo. Kwa sababu binadamu kitabia haoni kheri yake. Hapendi sana kusumbuliwa katika hivyo vitu. Ifike sehemu sasa tuwe tuna vyanzo vyetu. Yaani tujiendeshe hata kwa 50% basi. Kwamba tuna vyanzo vipo ambavyo vitasaidia kuwalipa wataalamu wetu, kuwasaidia watu hospitali, kufanya vitu. Hii sadaka itakuja baadaye. Hizo ni fikra, ni vision ambazo viongozi tunatakiwa tuwe nazo, kwamba JAI taifa, JAI Iringa, tunaanza kuangalia maeneo ya wakfu ni sehemu gani. Tunaanza kuwakinaisha watu. Sengine hata unachoresha michoro, hata hela huna ya kujenga. Sawa? Lakini unamfahamisha mtu, bana, tungepata kitu kama hichi shekhe hapa, maduka kama haya hapa, kwa mwezi hapa yanatuingizia 1,500,000. Kila kimoja moja ikitusaidia tusingekuwa na shida zingine zote pale. Sasa khalas bana, mimi nitawasaidia. Wako wengi wanasaidia shekhe. Sisi tumejenga maduka hapa Gangilonga. Ilikuwa nyumba, ilikuwa yatima zamani, ikaja ikachakaa kama pagale yani. Lakini tukaja tukaipiga picha, tukaichoreshea michoro, tukaelezea, tukapeleka kwa wafadhili zaidi ya 5, 6, 7, 4. Mmoja akajitokeza, sasa mimi nitajenga. Jenga maduka karibu yako maduka 9 pale. Apartment 2 za kuishi, ofisi moja. Ambayo ukisema uipangishe kwa mwezi pale una hela nzuri tu. Sasa chukulia kwamba JAI ingekuwa na iwe na fikra za aina hiyo sasa. Katika maeneo ambayo Waislamu, maeneo ya wakfu na maeneo mengine, inawezekana. Ni swala la kuwa influence watu, kuwaathiri watu kuona tunakwenda wapi. Kwa hiyo lazima kuwe kuna dira, kuwe kuna vision. Bila kuwa na hichi kitu, ndugu zangu, hatuwezi kufanikiwa. Hii inahitaji kuwa na mpango mkakati. Mpango mkakati wa miaka 5, 3 5, kwamba sisi kama JAI Iringa katika miaka hii mitatu tunatakiwa tufanye nini? Tunajiwekea malengo. Tunatakiwa tukusanye damu si unit ngapi? Huu ndo mpango wetu. Kwa hiyo ikiwa ni miaka mitatu mnaugawa kwa mwezi, tutakusanya kwa miezi mitatu, miezi 6, sijui miezi 9, miezi 12, tunajiwekea na malengo yale muda. Kwa hiyo tunatakiwa tukusanye kiasi fulani. Tunakusanyia wapi? Maeneo fulani fulani fulani, tutahamasishaje watu? Radio Kiblateni, msikitini, sijui na maeneo tutafanya. Kwa hiyo hii ndio maana ni mpango mkakati wa eneo moja tu la ukusanyaji wa damu. Tutapataje fedha? Tunataka labda tuwe tuna maeneo yetu tunayamiliki, tutaanzaje kutafuta ardhi? Kwa hiyo ule mpango mkakati unaeleza maelezo yote na nani anahusika katika kuyatekeleza katika kipindi hicho. Tuko pamoja ndugu zangu? Lakini lazima kiongozi wa kimkakati ajue vikwazo vitakavyopatikana katika kuyaendea hayo mambo. Haendi kirahisi. Utaitwa mwizi, mtaitwa matapeli, mtaitwa matamaa, mtaitwa nini. Hivyo ni vikwazo vya mabadiliko. Lazima mvumilie, muendelee na yale mnayokusudia. Kwa hiyo ndugu zangu viongozi wa JAI, Ni lazima tuwe tuna fikra pana sana kuhusiana na JAI yetu, tunaipeleka wapi. Tukifanya kazi kimazoea itaendelea kuwa hivyo hivyo. Viongozi wenye ari wakiondoka, wanakuja wengine wanairudisha chini. Ndio taasisi zetu za Kiislamu nyingi ziko hivyo. JAI ni taasisi kubwa sana, na ifananishaga saa nyingine na taasisi ya Tamsia, kubwa lakini haijifahamu. Na Amira amekuja hapa na namueleza naye vile vile. Lakini ingekuwa inajifahamu, hizi ni miongoni mwa taasisi kubwa ambazo Waislamu wote wanazunga mkono, hasa JAI kwa kazi inayofanya. Je, vision yetu, malengo ambayo JAI inayofanya yanatosha hayo hayo? Sasa mimi hata siyajui, hata nikiniuliza siyafahamu sababu zaidi najua tu JAI sana ni kuchangisha damu, kusaidia wagonjwa. Kuna malengo mengine mnayo? Amir, katibu.
Malengo ndiyo yapo,
Ndio.
ni zaidi ya hayo ya damu na ni zaidi ya hayo ya damu na kusaidia wagonjwa.
Ndio. Sawa.
Ipo pia kufanya dawa kwa maana ya na sisi pia kushiriki katika kupeleka mbele Uislamu kwa maana ya kusimamia mafundisho ya dini tukufu ya Kiislamu kwa maana ya elimu ya dini na mazingira kwa ujumla. Lakini vile vile kuna malengo yale ambayo yanaungana kati yetu na serikali pamoja na taasisi zingine. Kwa mfano mambo ya kutunza mazingira, kulinda amani yameainishwa katika katiba yetu, takriban malengo 10. Ndio
Okay. Lakini ambaye anaonekana kwa katika kadamnasi ya watu, hatara ya watu.
moja ni haya ya wagonjwa.
Okay, ni haya wagonjwa ndio ambayo
Imetajwa pia mle mayatima, wafungwa, miongoni mwa makundi ambayo
sasa nilikuwa najua ni hayo tu kwa sababu ndio yanayoonekana dhahiri. Lakini ile nembo yenyewe kwamba Jamii ya Akhlaq al-Islam inabeba akhlaq zote hizo, na hasa masuala ambayo yanahusiana na humanity, ubinadamu. Ni muhimu sasa malengo kama hayo kuainishwa na kuwa na vitengo na vikafanya kazi inayofanana na vitengo vingine. Lakini haraka haraka ukiangalia mtu yote ukimwambia scan JAI, yani ifanyie aingize kwenye CT scan, matokeo yatakayoonekana pale ni kuchangisha damu, kusaidia wagonjwa hivi na hivi, lakini mengine yatakuwa magonjwa mengine hayaonekani. Kwa hiyo ni muhimu na malengo mengine haya nayo yakafanya nini, yakahuishwa katika jamii. Najua ni kwa sababu ya kiuchumi, lakini kuna umuhimu huo. Na kwa tuko kwenye vikwazo. Vikwazo vitakuwepo bila shaka, nimeshavizungumzia, lakini hii ni hali ya haraka haraka ya kitaalamu ya kujijua uhalisia jinsi ulivyo. Yaani tumesema kwamba JAI wanatakiwa wajifahamu uhalisia wao, kujitathmini. Huwezi kujitathmini nyinyi viongozi bila kupitia katika chekeche hili ambalo limewekwa na wataalamu hata wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo JAI mnahitajika mpate siku nzima kwenye vikao vyenu kama viongozi, lakini mshirikishe na wadau ambao mnashirikiana nao na wale ambao ni sympathizer ambao wanawasupport. Mnafanya kikao, mnaandaa chai, mnaandaa chakula, kitawa gharimu kidogo, lakini mnaanzia asubuhi. Kazi mnayofanya ni hii tu, sawa? Hii SWOT analysis ni kitu muhimu sana. Ndio unaelewa sehemu ulipo, unajua madhaifu yako. Ambacho mtakifanya, mnajipima mazingira ya ndani ya JAI yakoje. Nyinyi kama JAI, ndani ya JAI mazingira yenu mnajipima katika maeneo mawili, nguvu zenu na udhaifu wenu. Mnagawanya vikundi. Kama mnakuwa labda mko watu 30, mnagawa vikundi 6 vya watu watano watano. Sawa, au wote mtakavyoona inavyofaa. Lakini lengo ni kwamba kikundi kizungumzie nguvu ambazo JAI inayo. Sema sisi kama JAI tuna nguvu gani kwenye jamii? Tunakubalika, andika pale tumekubalika. Nguvu nyingine tuna mshikamano, andika pale tuna mshikamano. Nguvu nyingine tunakubalika, andika tunakubalika. Nguvu nyingine sijui tuna nini, tuna nini, andika zile nguvu zetu hizo. Sawa? Haya. Mnakuja kwenye udhaifu. Kikundi kingine kinaandika madhaifu ya JAI ni yapi? Uongozi mbovu, andika hapo uongozi mbovu. Sawa? Kuna ubadhirifu wa mali, andika kuna ubadhirifu wa mali. Sijui kuna nini, andika pale, inaandikwa. Na kila kundi linapoandika linakuja mbele ya kikao linasoma nukta zile. Kwa hiyo mtapata nguvu zenu, mtazijadili. Kama zilikuwa ni nguvu ziko 15, mtazikusanya mpaka zitafika katika nguvu 5, 6, 7, 8 mpaka 10. Mtaunganisha zile ambazo zinafanana. Na madhaifu vile vile mtayaunganisha.
Hii mmejitathmini nyinyi ndani kama JAI. Sio vizuri kupakana mafuta kwa mgongo wa chupa. Kama kuna mtu anaharibu, hatajwi kwa jina, lakini kitendo chake kinatajwa hapa. Kwamba haya ni madhaifu yetu, tunasemwa vibaya. Kuna mtu alipewa amana, tumepata taarifa alipewa 50,000, hazijafika za mgonjwa. Sawa eh? Uaminifu tayari. Inshallah. Kwa hiyo hapa tunaambiana ukweli. Lakini mazingira ya nje ni fursa na vitisho. Kuna fursa gani za kufaidika JAI huko nje? Fursa za kiserikali, fursa za taasisi zinginezo, fursa nyinginezo, mnakaa mnaziandika nazo. Lakini vitisho threat manake. Ndio maana ikaitwa SWOT. SWOT manake ni strength, weakness, opportunities na threat. Sawa eh? Ndio hizi ambazo nimeziandika kwa Kiswahili hapa. Vitisho manake vitu gani ambavyo vinatishia JAI? Inaweza ikawa siku moja ikawa haipo JAI. Hatuna damu changa, hatuna watu wapya. Sawa, labda sera zinabadilika. Labda mnaangalia. Sasa hizi zote hizi ndio mnajitathmini na ndio mnaweka malengo yenu, na haya malengo ndio yanakwenda kutengeneza mpango mkakati. Bila kujitathmini hivi, uhalisia huu hamwezi kwenda mbele. Kwenda haraka haraka kwa sababu bado nahitajika tena katika eneo jingine. Kwa hiyo mnatathmini na hali ya Tanzania. Sasa nyinyi, yani kwa sababu nyinyi ustawi wa jamii, afya na ustawi wa jamii ndio mnahusika nao sana katika malengo yenu. Mnaangalia hali ya umma. Kama ni watu wa Iringa mnaangalia kiafya tukoje, ustawi wa jamii tukoje, umeelewa eh? Mnakwenda kwa data. Kwa hiyo nimesema tuwe na nini? Vision. Vision maana yake ni kuona mustakbal bila chenga. Kwa hiyo natamani viongozi wa JAI waone mustakbal wa JAI bila chenga. Wana ofisi moja safi kabisa ya kimataifa imeandikwa JAI Iringa. Sawa, wana gari zao kama mbili kwa baada ya miaka 5 6 inayokuja. Wana ardhi yao kabisa wameiweka kwa ajili ya kujenga benki yao ya damu kwa siku zinazokuja, wameshachoresha na michoro. Sawa, hiyo ni vision ambayo tayari viongozi mnakuwa nayo. Mmeshaanza kwenda kwenye vyuo, mnashirikiana na TAMSI labda kuwatafuta vijana ambao wanaweza kuja kuziba nafasi mlizonazo, kushika nafasi ambazo ziko katika JAI zinahitaji vijana wasomi watakaweza kuandika write ups, watakaweza kuandika kitu fulani. Mtakiwa muwakaribishe mule ndani. Sawa, sio yani mnakuwa mpo nyinyi lakini uwezo fulani hamna, lazima na wale nao wawepo. Kwa maana nyingine ni kwamba tusipo plan sasa hivi, kuna misemo hii inasema if you not plan for yourself you will be a part of someone else's plan. Usipojipangia wewe mwenyewe, kuweka mpango wako, wewe utakuwa ni sehemu ya mpango wa mtu mwingine. Ni sahihi kabisa. Nyinyi JAI msipokuwa na mpango, serikali mtakuwa ni sehemu ya mpango wa serikali. Wakikaa kwanza, kuna watu wetu wanaitwa JAI, tutawatumia. Sasa nyinyi mtatumika tu mpaka lini shekhe? Sawa? Kuna wadau wetu wanaitwa JAI, tutawatumia. Yaani wao wanaweka malengo yao, wanafanikisha malengo yao, lakini nyinyi mnakuwa ni sehemu ya malengo yao. Sio nyinyi mnakuwa na malengo yenu nyinyi wenyewe. Lazima muwe na malengo yenu. Na moja katika malengo ni kwamba Moyo ni taasisi ambayo inatambulika na inaheshimika serikalini. Mimi niko kwenye bodi ya hospitali na nini, bado nahisi JAI haiheshimiki. Wanaonekana tu ni waumini fulani wanajitolea kwa mujibu wa imani zao. Lakini lazima iwe ni taasisi ambayo inaingia makubaliano na serikali. Inaweka memorandum of understanding. Sisi JAI tunahakikisha tutaisaidia serikali kukusanya damu unit kadhaa Tanzania nzima kwa mwaka 2023. Mnataka nini sasa JAI? Tunahitaji tuwezeshwe magari. Sawa. Posho za wataalamu, akaunti yetu hii hapa, hii hapa, kwa sababu tunasaidia swala la jamii. Kwa nini wengine wanapewa ruzuku, sisi hatupewi ruzuku? Na tunafanya kazi kubwa kabisa. Kwa nini? Na tumesajiliwa. Kwa nini? Ni kwa sababu hatuna initiative ya kuwabana kwamba viongozi wa jamani, sisi tunafanya kazi kubwa, itafika sehemu tutashindwa. Na ndio maana nikazungumzia nukta ya kuwa na benki zetu za damu. Unapokuwa unachangisha damu unapeleka kwenye benki yako, sawa? Sio watakuja jamani, tuna shida ya damu lita ngapi, lita ngapi? Sawa, tumekusanya lakini kuna gharama. Hapo hatuuzi shekhe. Tunarudisha gharama. Wewe unapokuwa unawasha gari yako Hassan Kasim ukatembea mafuta unaweka mwenyewe, kwa hiyo unalipwa na Mwenyezi Mungu, sawa. Lakini ile kazi kwa upande mwingine inatakiwa ni nani? Ya serikali ambayo sisi tunalipa kodi. Inasaidiaje katika hili juhudi? Lazima isaidie. Sasa ni swala la kufanya nini? Kuwa na kuheshimika, kuwa na plan. Usiwe ni sehemu ya plani ya watu wengine.
Bali uwe na plani yako itakayokusaidia wewe. Plani yangu mimi ni kuwa JAI iheshimike serikalini. Hii ndio plani yangu. Kwa hiyo ukiitwa ovyo ovyo, sasa mimi siwezi kuja huko, tuna mipango yetu mingine. Ah, mashehe mbona mnatuangusha? Sasa tulikuwa tuna program zetu zingine shehe. Sio vibaya, hujafanya jambo la baya, lakini unataka kuonyesha watu kwamba mimi na umuhimu na kuna pesa ziko kule, zije huku zisaidie. Watu walipwe mishahara, posho zipatikane, gari zipatikane, tupate na ofisi. Pewe na ofisi. Ofisi anapewa watu ajabu ajabu tu shehe. Majengo ya serikali yamekaa ovyo, weka JAI hapa inahusika na kitengo cha damu. Napewa na ofisi yenu pale, nafanyia kazi zenu pale. Mpaka vitendea kazi mnaweza mkapewa. Kwa sababu gani? Mmeonyesha kwamba mna mchango mkubwa katika serikali. Kwa hiyo usipokuwa na plani utakuwa ni sehemu ya mtu mwingine. If you plan, you will not fail. If you not plan, you plan to fail. Sawa? Ukiplan huwezi kufail, lakini usipoplan maana yake umeshaplan kufail. Sawa. Pre-planning, kuplan mwanzo kabisa kunaepusha utendaji mbovu. Mkiwa mna plani mwanzo kabla ya mathalan mna plani 2023 kuanzia mwezi wa 12, mnaanza Januari, mnakuwa tayari mna plani yenu. Hii itaepusha na utendaji usiokuwa. Sababu kama mtu anajifanyia tu kinachokuja kichwani kwake, kila mtu anaamka asubuhi tu anaanza kufanya bila plani yote, kama taasisi hamwezi kuendelea. Ni lazima kila mtu anaamka asubuhi anakuwa na mpango kazi wake. Kwamba mimi jukumu langu niliambiwa niende nikamtembelee mtu fulani, nikachukue kitu fulani. Mimi mpango kazi wangu ulikuwa niende sehemu fulani. Mimi mpango kazi wangu ulikuwa nifanye kitu fulani. Vitu vinafahamika kwa uwazi kabisa. Hivi ni vitu ambavyo tunaweza tukaja tukavifanya baadaye inshallah katika semina zinazokuja. Sawa? Kwa hiyo hii hapa ni namalizia, hii ni taasisi yote inatakiwa ina vitu hivi. Ukitaka kuassess taasisi yote, imeandikwa kwa kimombo, ni ya kitaalamu, lakini inatakiwa na vitu hivi. Kwanza inatakiwa ina nguzo ina ni 4 1 4 5 2. Ya kwanza planning. Taasisi yote ambayo haina planning, haina strategic planning, kusema kweli inabahatisha hiyo taasisi. Hawako serious. Sawa? Sasa sitaki kuuliza hapa mnayo hamna misi, lakini kama ipo itakuwa ni vizuri. Kama hakuna, kuanzia sasa hivi anzeni kuandaa strategic plan ya miaka 3. Hilo ni swala la kwanza. Kama hamna, maana yake mnabahatisha. Hamfanyi, hamko serious kwenye taasisi yenu. Ya pili ina nguzo 4, pillar of organization, nguzo za taasisi yote. Kwanza kuwepo na idea. Idea mnayo, mmeniambia hapa ni masuala ya kijamii, masuala ya kiakhlaki. Pili, kuwa na leadership, kuwa na uongozi wenye kuheshimika na wenye kujali taaluma za watu. Huyu kasomea kitu fulani kwa sehemu fulani, kasomea kitu fulani na kwa sehemu fulani. Ya tatu, kuwa na staff, watu ambao wameajiriwa au wanaofahamika katika nafasi zao mbalimbali walizokuwa nazo, wafanyakazi yani katika jumuiya. Ya nne, kuwa na systems, kuwa na miundo, mifumo katika systems, kwamba ile structure ya uongozi, huyu uongozi huyu anawajibika kwa nani, huyu anawajibika kwa nani, almuhimu yale maandishi ambayo yanahukumu taasisi. Katika upande wa pillars za ushindani ziko 5. Kwanza, taasisi yote ile kama JAI inatakiwa iwe na training. Mnajiwekea training kwa mwaka, labda training mara 5 mara 6 katika sekta tofauti. Kama ya leo ni training, mnaita tena training nyingine, mnaita training nyingine ambayo inahusiana na masuala yanayohusiana na kazi ambazo mnazifanya. Kwa hiyo pale mnawanoa watu wenu, wanakuwa na uwezo mkubwa. Sawa. Ya pili, IT, masuala ya information technology. Hii inaingia katika mambo mengi, kuwa na database za wagonjwa ambao mmewasaidia mwaka jana ni wangapi, adresi zao, wanaishi wapi, wanaendeleaje, namba zao za simu, sawa, picha zao, video zao. Database zote mnazo kwenye kompyuta, kwa maana kuna wataalamu ambao wanaziingiza zile database, mawasiliano na vitu vingine. Mambo yenu yote yanafanyika kupitia kompyuta, kama nilivyozungumza vile viclip vya video vidogo vidogo ambavyo vinasaidia. Lakini kingine ni service, huduma gani ambazo mnazitoa. Lazima watu wazielewe, watu wazifahamu. Mpata nafasi ya kuelezea watu kwenye radio, kwenye nini, kwamba DAI inafanya nini, inafanya nini, inafanya nini, huduma gani ambazo inazitoa katika jamii. Na nikatoa zile clip za kuonyesha mafanikio ambayo mmeyafikia. Lakini marketing, mnaiuzaje JAI na huduma zake kwa watu kibiashara? Lazima muonyeshe sawa kwamba yani mna kazi yetu ni hizi, tumefanikiwa kufanya hivi, ukifanya hivi utapata faida hii, utalipwa hivi. Unamtolea mtu aya na hadithi, maelezo, Mtume alifanyeje sallallahu alaihi wasallam. Marketing. Watu wana bidhaa zao sasa hivi wanaziuza bidhaa za hovyo, wanaziuza katika vyombo vya habari, kwenye simu za mkononi, mambo ya hovyo kabisa. Na nyinyi mtakiwa muuze mambo yenu, changia. Mwisho unaambia changia. Lakini la mwisho creativity, ubunifu katika JAI. Kuwa na vijana ambao wanaweza kuleta ubunifu tofauti tofauti unaohusiana na huduma zenu ambazo mnazifanya. Muone ule ubunifu wa kutembea na baskeli, sawa, Ni ubunifu, lakini unachosha kweli kweli. Mtu anatoka na baskeli mpaka Kigoma, sijui wapi huko Sheikh, maporini huko anapita. Ni ubunifu, watu sasa, nani anapita huyu? Jai, unafanya nini? Unachangisha damu. Tayari umewafanya watu waelewe kuna kitu gani kinachoendelea. Lakini unaweza kuleta ubunifu mdogo mdogo tu ambao ukasaidia kuifanya JAI ifahamike zaidi. Umeelewana? Katika mechi za mpira kwa kuna bango moja limeandikwa JAI changia damu, JAI changia akaunti zetu hizi hapa, JAI kunafanya kitu fulani. Sawa, unaweza kuwapa bure, lakini mtu anapoiona anaona kwamba ni taasisi ipo na inafanya kazi. Kwa hiyo ni creativity, ubunifu. Lakini la pili inahusiana na infrastructure, miundombinu. Ni lazima JAI iwe na premises, iwe na ofisi. Na ofisi hasa yani ya kushiba mtu yani. Sawa eh? Nzuri yani. Na hii mnaweza kuzungumza na serikali mkapata ofisi mkiwa mko serious. Mkapata ofisi yenu ikaandikwa pesa pale JAI, kwa sababu taasisi bila ofisi inaonekana taasisi ya mfukoni. Inaonekana taasisi ya kihuni. Na hakuna mtu anaweza kukusaidia. Sababu gani? Mtu anatembea na briefcase ndio taasisi imo mule ndani. Sio kweli. Takiwa muwe na sehemu yenu inaandikwa kabisa pale ni JAI, ukienda pale utapata masuala yote yanayohusiana na JAI. Kwa hiyo ili taasisi yako iweze kuimarika, vitu hivi vinatakiwa viwepo katika taasisi. Ya mwisho kabisa ni mambo ya finance, na tumeizungumzia. Kuwe na vyanzo vya mapato vya kudumu vinavyotambulika. Tukiachilia mbali sadaka za watu, lakini kuwe na wakfu katika upande wa Kiislamu. Tuwekeze wakfu ambazo tunaweza tukaleta ubunifu mkubwa katika masuala ya fedha, kuwauzia watu fikra, kuwauzia watu kadi, kuwauzia watu vitu mbalimbali ambavyo tunaweza tukavibuni, tukavitengeneza, tukaweka masanduku misikitini mathalan, misikiti yote tukapeleka sanduku zetu zimeandikwa JAI, changia matibabu ya wagonjwa. Tukazungumza na maimamu, ikakaa misikitini pale, maimamu wakahamasisha Ijumaa zikawa zinatiwa pesa mule ndani, mwisho wa siku mnakuja mnazikusanya wote, mnazihesabu kiasi gani kimepatikana. Ni moja katika ubunifu katika masuala ya finance, lakini sio ya kudumu. Kitu cha kudumu ni kuwa na investment, kuwa na wakfu ambazo zitakuwa zinaingiza fedha kwa nani? Kwa JAI. Mimi niwashukuru kwa kunisikiliza, jazakumullahu khair. Kama kuna sehemu nimeteleza, nimekosea, basi mnisamehe. Mkamilifu ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama tumepatia basi tuombeane kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jazakumullahu khair.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.